Mtazamaji mpendwa, hii ni Tumaini katika Tufani TV. Mimi ni mwinjilisti na mwalimu Zakaria Bernard William Mtobesya. Nikukumbushe, ikiwa hauja subscribe channel yetu, tafadhali tembelea channel yetu Tumaini katika Tufani TV, subscribe, share, comment, like, lakini pia ili kuwabariki wengine na kuomba sana upate kushare. Tumekuwa na mfululizo wa masomo ambayo yamejikita zaidi na kujengwa katika fungu la Yeremia 29 aya yake ni ya 11, nayo inasema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mpendwa mtazamaji, siku tulizonazo ni siku ambazo zimejaa hofu, siku ambazo watu wamevunjika mioyo, siku ambazo watu wanalia. Hali ya uchumi imekuwa ni ngumu kila kukicha, magonjwa yasiyo na tiba yamekuwa ni mengi. Habari njema ni katika yote hayo yanayokukatisha tamaa, yanayoleta hofu katika moyo wako, habari njema ni Mungu analo tumaini, maana anakuwazia mema. Katikati ya magonjwa ataleta dawa. Katikati ya changamoto ya hali ngumu, njaa isiyoweza kuwa na suluhisho, Mungu anatuwazia mema. Nikualike mpendwa mtazamaji katika somo la siku ya leo. Somo lina kichwa kinasema muujiza ndani ya kaburi la maji. Muujiza ndani ya kaburi la maji. Yaweza kuwa umeshtushwa na neno kaburi la maji, ili hali tumekuwa tukiona ya kwamba makaburi yanachimbwa ardhini, nchi kavu, ili kuzika watu. Lakini pia ukawaza na kusema kwamba je, inakuwaje kaburi la maji linakuwa na miujiza? Hili somo naomba twende mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa somo hili nitakuwa na ombi la pekee kwa ajili yako, lakini pia nitatoa wito kwa ajili yako mtazamaji mpendwa. Kabla ya kuanza somo letu tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, neno ni lako, watu ni wako. Tufundishe kuyatenda mapenzi yako kwa jina la Yesu, amina. Katika Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 18, 19 na 20, Biblia inasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aya ya 19 sema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba mimi niko nanyi siku zote hata ukamilifu wa wakati. Mtazamaji mpendwa, agizo la Yesu kwa wanafunzi wake, hii ni siku ile ambayo alikuwa anapaa akiwa pale mlimani. Kabla ya kupaa dakika chache, aliwapa amri ya kwenda kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Lakini mbali na kuwafundisha yote, aliwaagiza yeyote atakayeamini, naam, yeyote atakayekuwa ameamini Injili abatizwe. Hii tunaipata pia katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16. Inasema, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Hivyo lilikuwa ni agizo la Yesu kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa mataifa yote, watu wa kila kabila, watu wa kila rangi, watu wa kila taifa, watu wa tabaka zote wanapaswa kuhubiriwa Injili. Lakini sharti moja miongoni mwa masharti ilikuwa ni kwamba watu lazima wabatizwe. Kwa nini alisema aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa? Hapa uamuzi wa mmoja mmoja unatoa hatima ya upande atakaokuwa. Upande wa kwanza, atakayeamini Injili huyu akibatizwa ataokolewa, lakini asiyeamini Injili huyu atahukumiwa. Atahukumiwaje? Katika jehanamu ya moto na kuangamia milele. Hapa ndipo Yesu anawaagiza watu wakamhubiri, wakatangaza habari zake, wakatangaza ya kwamba aliushinda umauti, alishinda kifo, alishinda kaburi, na hivyo ameleta wokovu kwa wanadamu. Mtazamaji mpendwa, Yesu alikwenda zake mbinguni. Wanafunzi wake siku 10 baadaye walianza kazi ya Injili, wakafanya kazi siku ya Pentekoste. Habari njema ni watu yapata watu 3,000, watu wapatao 3,000 walimpokea Yesu siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, natamani wewe nawe Uelewe kusudi la watu kumkubali Yesu. Uelewe kusudi la watu kwa nini wanapaswa kubatizwa. Kumekuwa na hoja nyingi kwa nini watu wabatizwe. Habari njema ni aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Kana kwamba haitoshi, kumekuwa kuna hoja, ni kweli kwamba kila mtu ili aokolewe lazima abatizwe. Je, mbona kumekuwa na vurugu vurugu? Kuna aina mbalimbali za ubatizo. Kuna aina mbalimbali za ubatizo. Kuna ubatizo mara wa kuruka bendera, mara ubatizo wa kunyunyiza maji, mara ubatizo wa kubeba msalaba, mara ubatizo wa kuruka moto, mara ubatizo sijui wa kupewa postikadi, mara ubatizo wa kuandika barua. Je, aina ipi ya ubatizo ambayo ni sahihi? Kuna aina ngapi za ubatizo? Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, Waefeso sura ya 4 aya yake ni ya 4, inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Aya ya 5 nasema Bwana mmoja, imani moja na ubatizo ni mmoja. Bwana asifiwe sana. Kumbe pamoja na vurugu zilizoko katika mafundisho ya imani kwamba kuna kila ubatizo waweza kuwa ni sahihi, lakini maandiko ya Biblia yanatuambia ubatizo ni mmoja. Mungu hawezi kugawanyika gawanyika, mpendwa mtazamaji. Mungu si kigeugeu. Mungu ametoa kanuni moja. Ubatizo ni mmoja. Sawa, kama ubatizo ni mmoja, katika hizo aina za ubatizo, upi ni ubatizo wa kweli? Upi ni ubatizo wa kweli? Ukisoma katika Injili ya Yohana, ukisoma pia katika Injili ya Marko, ukisoma pia katika Injili ya Luka, waandishi wa Injili wanatueleza aina ya ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo. Biblia inatueleza ya kwamba Yohana alikuwa Yordani akibatizwa. Yohana akiwa anabatiza, Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza, watu wengi walimwendea, walitoka Uyahudi, wakatoka Galilaya, wakatoka Yudea, wakaenda Yordani kwa Yohana. Yohana akiwaambia watengeneze njia ya Bwana, watubu dhambi zao, wabatizwe kwa ajili ya toba, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yesu naye, Biblia inatuambia Yesu naye alikwenda kwa Yohana Mbatizaji ili na yeye abatizwe. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alipokuwa anakwenda kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe, aliacha watu wote wakabatizwa waliokuwa wanahitaji ubatizo siku ile. Ndipo baada ya kuwa amebatiza wote, Yesu naye akaingia ndani ya mto Yordani, akamfuata Yohana kule Yordani, mto Yordani, ili na yeye abatizwe. Yohana akataka kumzuia. Ndipo Yesu akamwambia, kubali hivi sasa ili tuitimize haki yote. Yohana akakubali, akambatiza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anabatizwa, kuna mambo manne yalitokea. Wakati Yesu amemaliza kubatizwa, kuna mambo manne yalitokea. Jambo la kwanza, alipotoka ndani, alipopanda kutoka majini, kwa lugha nyingine alipoibuka kutoka ndani ya maji, aliomba. Bwana asifiwe. Aliomba. Alipoomba, Biblia inasema mbingu zikamfunukia. Baada ya mbingu kufunuka, sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyu ni Baba mbinguni aliyesema maneno haya. Lakini kana kwamba haitoshi, Roho Mtakatifu akashuka katika umbo la ua, yaani umbo la njiwa, akaja juu yake. Bwana asifiwe sana. Habari njema ni ikiwa unahitaji kumpendeza Mungu, fanya kama Yesu alivyofanya. Ikiwa utahitaji kumpendeza Baba mbinguni, batizwa kama ambavyo Yesu alibatizwa, ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, ubatizo wa kweli ni ubatizo ambao Yesu alibatizwa. Yeye hakubatizwa kwa sababu alikuwa ni mwenye dhambi, ila alikuwa anatimiza haki yote. Lakini alikuwa anatupatia kielelezo ya kwamba ili tusamehewe dhambi zetu, ili tusafishwe dhambi zetu, ili tufanywe kuwa wana wa Mungu, lazima tuzaliwe upya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3, tunasoma habari za Nikodemo. Huyu Nikodemo alikuwa ni Farisayo, yani kiongozi wa kiroho, tena mwalimu wa dini. Lakini kana kwamba haitoshi, Nikodemo alikuwa ni kiongozi katika baraza la Wayahudi la Sanhedrin. Huyu alikuwa ni mtu muhimu katika jamii, alikubalika na alipendwa na watu kwa sababu ya tabia yake njema, kwa sababu ya uchaji Mungu. Huyu aliposikia habari za Yesu alimwendea Yesu usiku. Alipomwendea Yesu usiku, kwa nini alienda usiku? Alikwenda usiku kwa sababu hakutaka aonekane na watu.
Aliogopa macho ya watu. Habari njema ni hata wewe kuna wakati waweza kuogopa watu, kuna wakati waweza kuogopa viongozi wa dini, kuna wakati waweza kuogopa wazazi, kuna wakati waweza kuogopa mwenzi wako, kuna wakati waweza kuogopa viongozi wako, waweza kuogopa bosi wako, waweza kuogopa ndugu zako, waweza kuogopa yeyote kwa sababu ya kumfuata Yesu. Nenda hata usiku wa manane, Bwana asifiwe. Nenda hata gizani, ili unahitaji kuokolewa, una kiu ya kuonana na Yesu. Tembea kama ambavyo Nikodemo alitembea usiku wa manane, akaenda kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Anapofika Nikodemo anaanza kumsifia Yesu, anamwambia wewe si kama watu wengine, wewe waweza kuwa ni mwema, maana hakuna anayeweza kuyatenda unayoyatenda isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Yesu alijua shauku ya Nikodemo. Yesu akamwambia Nikodemo, habari njema ni amini amini nakwambia, ukitaka kuona ufalme wa mbingu zaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili kamwe haitatokea hata siku moja aweze kuingia mbinguni. Sharti uzaliwe mara ya pili. Nikodemo alitekewa akasemaje, mimi ni mtu mzee, nawezaje kuingia katika tumbo la mama yangu mzee? Na mimi ni mtu mzima, nikaingia katika tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Yesu akamwambia Nikodemo, ya kupasa uzaliwe kwa Roho, maana kinachozaliwa kwa Roho ni roho na kinachozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana asifiwe sana. Aha, Nikodemo bado hakuelewa maana ya nini alichokuwa anakimaanisha Yesu. Akamwambia hivi, wewe Nikodemo, ya kupasa ubatizwe kwa maji ili upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ya kupasa upokee kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini lazima ubatizwe, uingizwe ndani ya maji. Hilo litakufanya wewe upate nafasi ya kuingia mbinguni. Nikodemo alimwamini Yesu. Nikodemo ni miongoni mwa watu ambao walitoa mali zao, walikubali hata kuacha kazi, walikubali aibu, walikubali kuchekwa na kudharauliwa, lakini alikubali kumpokea Yesu na yuko katika tumaini. Ni miongoni mwa watu watakaomlaki Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Sasa kuna swali ambalo linaweza kuwa limeibuka na watu wengi wamekuwa wakiuliza swali hili ya kwamba je, kama ubatizo wa kweli ni wa maji mengi, ndio nakubali. Sasa na sisi tukabatizwe mto Yordani. Habari njema ni hii. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 21 unatuambia kwamba Yohana alikuwa Ainoni kule karibu na Salimu. Huko alikuwa akifanya huduma ya ubatizo, na sababu inatolewa maana kule kulikuwa kuna maji tele, maji tele. Alikwenda kule Ainoni karibu na Salimu kwa sababu kulikuwa na maji mengi. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, popote ilihali kuna maji, ilihali maji ni mengi, kwamba waweza kuingia ukabatizwa. Wewe nenda ukabatizwe. Ikiwa ni katika mto, nenda. Ikiwa ni katika bwawa, nenda. Ikiwa ni katika kisima, nenda. Ikiwa ni katika ziwa, ingia. Ikiwa ni katika bahari, nenda ukabatizwe. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, neno ubatizo, neno hili ubatizo ni neno la Kiyunani ambalo lina maana ya baptizo, ambalo limetwisi Kiswahili kimelitoa kutoka katika lugha ya Kiingereza baptism. Na neno baptizo maana yake ni zamisha au tosa, kitu kisionekane kizamishwe. Na neno hili linatokana na kazi ya wahunzi wa zamani wa Yunani waliokuwa ili wanapoyeyusha vyuma kutengeneza maumbo mbalimbali vya vyuma, walikuwa ili kupoza na kupata umbo la kitu halisi walichokuwa wanakitaka, walikuwa ili kuharakisha, wanapochukua ule uji wa chuma wanaweka ndani ya maji ili kutengeneza umbo. Kwa hiyo ndio maana neno baptism maana yake zamisha. Kwa hiyo ndiko tunakopata neno hilo zamisha, maana yake tosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, natamani nikwambie, ikiwa shauku yako ni kuingia mbinguni, habari njema ni aaminie na kubatizwa ataokolewa. Natamani wewe na wewe miongoni mwa watu watakaoiamini Injili. Natamani uwe miongoni mwa watu watakaopokea ujumbe huu. Natamani uwe miongoni mwa watu watakaokubali kuokolewa siku Yesu atakapokuja mara ya pili. Je, kuna vigezo vyovyote ambavyo vinaweza kuchukuliwa ili wewe nawe ufae kwa ajili ya kuingia mbinguni, ili ufae na wewe kwa ajili ya kubatizwa, ili ufae nawe ubatizwe kama Yesu alivyobatizwa? Je, kuna vigezo vyovyote? Jibu ni ndio, vigezo vipo. Yesu alitoa vigezo vya mtu anayestahili kubatizwa. Kigezo cha kwanza, mpendwa mtazamaji, sharti uamini.
Maana Marko sura ya 16 aya ya 15 nasema, nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokolewa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni ya mtu kuamini. Swali, unaamini nini? Ukisoma katika Mathayo 28 aya yake ya 19 inasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Maana yake nini? Lazima uwe mwanafunzi, ujifunze kwa Yesu, ujifunze kuwa mwanafunzi wa Yesu ili uelewe. Unapoelewa ndipo uamini. Lazima ujifunze katika shule ya Kristo, ujifunze neno la Mungu, uliamini neno la Mungu, umwamini Yesu ya kwamba ni Bwana Mwokozi. Ndipo baada ya kuwa umemwamini Yesu, sharti ubatizwe. Bwana asifiwe sana. Lazima ubatizwe. Kwa hiyo sharti la kwanza lazima uamini, lakini pia lazima ufundishwe. Huwezi kuamini bila kufundishwa. Aaminie na kubatizwa ataokolewa. Wafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Fanya wanafunzi wa Yesu. Kubali kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kubali kujifunza neno la Mungu. Kubali kujifunza neno takatifu, Biblia takatifu, ili upate kuamini. Naam, utakapoamini utaokolewa. Maana utakapoamini utabatizwa. Na ukishabatizwa ni moja ya vigezo ambavyo wewe na mimi tukiviishi hivyo, tukitenda hivyo, tunayo nafasi ya kurithi uzima milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, kuna swali ambalo pia mtu aweza kujiuliza. Ndiyo, mimi nimeamini, nimebatizwa. Ndiyo, je, hii inabatizwa ili weje? Kubatizwa, neno ubatizo una maana kubwa sana katika maisha yako. Una maana kubwa katika wokovu wako. Una maana kubwa katika imani yako. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka ule wa 6, pale Paulo anapoandikia kanisa la Mungu kule Rumi, alikuwa anawaeleza maana ya ubatizo, akiwaambia kwamba Warumi sura ya 6 inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Swali anauliza Paulo. Aya ya 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi tuenende katika upya na uzima. Aya ya 5 inasema, kwa maana kama mlivyounganishwa naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganishwa kwa mfano wa kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwa nini tunabatizwa? Unapoingia ndani ya maji, unapozamishwa ndani ya maji, unaunganishwa katika mauti ya Kristo. Unapoingia ndani ya maji, unaunganishwa katika mauti ya Kristo. Kwa lugha nyingine, unapoamini, unaamini kwamba Yesu alikufa. Mimi nilikuwa ni mdhambi, ilikuwa nife niangamie milele. Yesu alikufa kwa niaba yangu. Kwa hiyo mimi nami ninaungana na Kristo kwa kukiri kwamba alikufa kwa niaba yangu. Lakini kupitia tendo la kuzamishwa ndani ya maji, unaunganishwa katika mauti ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alifufuka. Unapoibuka ndani ya maji, kitendo kile unaungana na Kristo katika ufufuo wake. Kwa lugha nyingine unasema Yesu alikufa na akafufuka. Yesu alikufa akafufuka. Kwa lugha nyingine unasema mimi nami ijapokuwa nitakufa, nilishamwamini Yesu Kristo atakuja anifufue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo, kwa maana kama mlivyounganishwa naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganishwa kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo kaburi la maji, kuzamishwa ndani ya maji ni mfano wa kaburi ambalo Yesu alizikwa. Kupitia kuzamishwa ndani ya maji, unakubali ya kwamba mimi nilikuwa wakufa, lakini ninalo tumaini la kufufuliwa kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo. Nimemwamini Yesu, nimemwamini Yesu. Tena wa leo natoa wito, mpendwa mtazamaji, natoa wito kwa ajili yako, natoa wito kwako leo. Kubali Injili, kubali Yesu Kristo, mkubali kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kwamba alikufa kwa ajili yako, na akaagiza ya kwamba ikiwa unatamani kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako, lazima ukubali kutenda kile anachokufundisha, lazima ukubali kuyatii mapenzi yake, lazima ukubali kuwa mwanafunzi wake, lazima uamini kweli yake, na unapoamini lazima utii, na miongoni mwa utii ni kukubali kubatizwa kama Yesu Kristo alivyobatizwa. Mtazamaji mpendwa, ubatizo una muhimu mkubwa sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuna kisa cha Naamani.
Naamani huyu alikuwa ni jemedari mkuu wa jeshi la Washami, leo tunaita Syria. Alitoka Dameski na kwa mkono wa Mungu wa Syria au watu wa Washami waliwapiga watu wa mataifa mengine, watu wa falme zingine ikiwemo na Israeli. Na kulikuwa kuna wakati wameenda kuipiga Israeli na wakachukua mateka wa Kiisraeli. Miongoni mwao akachukua kabinti ka kazi kalikochukuliwa na huyu Naamani, kakawa ni kabinti ka kazi kakumsaidia mke wake kazi. Bahati mbaya, Biblia inasema pamoja na ujemedari wake na nguvu alizokuwa nazo na mali alizokuwa nazo na umaarufu wake, alikuwa na ukoma. Ukoma kipindi cha enzi za Biblia ya zamani zile ulikuwa ni ugonjwa kama laana, ni pigo. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na ukoma alikuwa anatengwa. Tuseme mfalme wa Shamu alikuwa anamtumia tu kwa sababu alikuwa ni jemedari shujaa huyu, lakini kwa ukoma wake alikuwa anatengwa. Ndipo binti huyu, binti mdogo wa Kiebrania aliyekuwa amechukuliwa mateka kule, alitangaza habari za neema ya Mungu. Akamwambia mke wa Naamani, laiti bwana wangu angekuwa kule Samaria kwa nabii wa Mungu, angemponya ukoma wake. Ndipo habari zikaenea, zikafika kwa Naamani, zikafika kwa mfalme. Mfalme akaandika barua kumpelekea mfalme wa Israeli ujumbe kwamba barua hii itakapokufikia umponye ukoma mtumishi wangu Naamani. Naamani akachukua vitu alivyochukua. Alichukua fedha, alichukua dhahabu, alichukua nguo na talanta nyingi tu za fedha ili apeleke kama zawadi ama gharama zilizohitajika kwa ajili ya kumponya ukoma wake. Mtazamaji mpendwa, Naamani akafunga safari na watumishi wake akiwa amepanda farasi, akaenda mpaka alipofika kwa mfalme akampatia barua. Mfalme aliposoma barua anakuta anaagizwa kumponya Naamani ukoma. Mfalme wa Israeli alirarua mavazi yake kwa ishara ya huzuni, msiba alioletewa. Akajua ya kwamba mfalme wa Shamu ana chokochoko ya kutaka kumtafuta vita, hivyo akararua mavazi yake. Habari njema ni Elisha mtumishi wa Mungu aliposikia habari ya neema, aliposikia kwamba Naamani amekuja anahitaji kuponywa ukoma wake, alimtuma mtumishi wake akamwambia, mwambie wala mfalme hana haja ya kuogopa, hana haja ya kuwa na hofu, hana haja ya kukimbia, bali aletwe kwangu huyo Naamani ili nimponye ukoma wake, ajue Israeli kuna mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndipo Naamani na magari yake wakafunga mbio wakaenda mpaka kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha anamwambia mtumishi wake, mwambie akajichovye Yordani mara 7, nyama ya mwili wake itatakasika na atakuwa safi. Bwana atakuwa amepona ukoma wake. Bwana asifiwe sana. Lakini tunajifunza, kuna mambo machache ya kujifunza katika kisa hiki. Jambo la kwanza, Naamani aliambiwa aende kwa nabii, lakini anaenda kwa mfalme. Maana yake nini? Kuna watu leo hawataki kuiamini Injili kwa sababu wamezoea watu fulani. Kuna watu wanasema mimi siwezi kusali kwenye kanisa ambalo hakuna viongozi wakubwa wa siasa, hakuna viongozi wakubwa, hakuna matajiri, siwezi kusali kwenye kajengo kadogo, mimi nasali kwenye majengo makubwa. Naamani alikwenda kwa mfalme kama ambavyo wengi leo waweza kuwafanya. Lakini jambo lingine la kujifunza ni kwamba Naamani alipoambiwa aende kwa Elisha, alipofika kwa Elisha, Elisha anatuma mtumishi wake anamwambia akajichovye Yordani mara 7. Naamani alikataa. Alikataa. Akataka miujiza, ashikwe. Anawaambia watu, kwani asingekuja akanishika, akaniombea kwa jina la Mungu wake nikapona? Mungu anataka watu watii mapenzi yake. Mungu hataki watu waongozwe na misisimko. Mungu anataka watu waongozwe na neno lake. Hataki watu wawe na maoni katika maagizo yake. Mtumishi wa Mungu Elisha alitoa maelekezo yaliyo bayana, lakini huyu mtumishi akataka kuongeza. Na hii pia inatufundisha ya kwamba Mungu si kigeugeu. Anapokuagiza kufanya, fanya kama alivyokuagiza. Usitafute kumodify, usitafute kurekebisha. Ndipo anaposema huko Abana na Farpari iko mito. Yaani kwani lazima nibatizwe Yordani? Mbona maji yenyewe machafu kule Abana na Farpari kule Dameski? Ni mito mizuri iko Dameski. Nikabatize kule, nikaoge kule, nitapona. Lakini ukweli ni kwamba alioga kule hakupona, alioga kule hakupona. Sasa neema ya Mungu imekuja na habari njema inakuja kwake, ilipasa akubali ili apone ukoma wake. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, Naamani akakasirika, akageuza magari yake ili aondoke. Ndipo mtumishi wake mmoja akamwambia, Bwana wangu, kama asingekwambia kutenda jambo kubwa kuliko hili usingefanya? Maana fedha unazo, mavazi unayo, dhahabu unayo, talanta unazo. Kwa nini? Kwani ulishindwa? Angekwambia kutoa gharama usingekubali? Kwa nini akakwambia kwenda kujichefya Yordani mara 7 tu upone? Kwa nini umekataa?
Ndipo akakubali kishingo upande, akaenda akajichovya ndani ya Yordani mara 7 sawa na agizo la nabii, akapona ukoma wake. Mtazamaji mpendwa, dhambi zimekuwa ni kama ukoma, zimetufanya tutengwe na mbingu. Dhambi zimekuwa ni kama ukoma, zimetufanya tusifae hata katika jamii. Hakuna mdhambi na mwovu anayekubalika katika jamii, na watu wengi wanachukia waovu. Ukimwona mtu ni kahaba, mtu akionekana ni mlevi, mtu akionekana ni jambazi, huwa anatengwa na hapendwi katika jamii. Lakini Mungu anapenda wadhambi, anapenda waovu, ila anachukia uovu wao na anatamani kuwasaidia waepukane na uovu. Ndicho kilichofanya Yesu akaja katika sayari hii, na ndicho kilichomfanya Yesu akafa msalabani, kilichomfanya Yesu atuelekeze namna ambayo tunaweza kuishi kutenda mapenzi ya Baba yake. Naamani akakubali, akaenda ndani ya mto Yordani akajichovya. Habari njema ni nyama ya mwili wake ikawa kama nyama ya mtoto mchanga. Naamini Naamani alimsifu Mungu, ashukuriwe Mungu wa Israeli, ashukuriwe Mungu wa Nabii Elisha, maana nimepona ukoma wangu. Ukoma ni mbaya, dhambi ni mbaya. Ili upone dhambi, ili tupone dhambi, sharti tubatizwe. Na daima hata waliobatizwa ubatizo wa maji kila siku kwa njia ya maombi na kujifunza neno la Mungu, wanabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu Kristo alimwambia Nikodemo, lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yesu alipomaliza kubatizwa Yordani, alipokea Roho Mtakatifu. Na yeyote anayebatizwa huwa anapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunaye, ukisoma katika kitabu cha Matendo sura 8, huyu ni Mkushi aliyekuwa ni waziri wa fedha, aliyekuwa ni mweka hazina katika hazina ya Malkia wa Sheba. Alikuwa akitoka Israeli, akiwa njiani anasoma kitabu cha Nabii Isaya. Ukisoma kuanzia Matendo sura ya 8 aya 31 na kuendelea, ndipo alipokuwa akisoma kichuo cha Nabii Isaya, alikuwa anasoma Isaya sura 53. Msomaji mpendwa, ni kweli alikuwa anasoma ila alikuwa haelewi. Ni msomi huyu aliyekuwa amewekwa juu ya hazina ya Kadesh, aliyekuwa ni malkia, hakuelewa alichokuwa anakisoma. Si yeyote unayemsikia ni msomi anaelewa neno la Mungu. Wote wanahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu ili kuelewa mapenzi ya Mungu. Yawezekana alitumia akili zake kutaka kuyaelewa. Mtazamaji mpendwa, natamani nikwambie Filipo mtumishi wa Yesu huyu mtume, Roho Mtakatifu akamwambia aende kuelekea njia ya jangwani. Akienda kule kuna kazi anatakiwa kufanya. Alipotembea akaenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, alikutana naye akaambiwa sogea kwenye lile gari. Ndipo Filipo akasogea kwenye gari, akamkuta huyu mweka hazina, huyu waziri wa fedha huyu, yeye anasoma chuo cha Nabii Isaya. Bwana asifiwe sana. Ndipo Filipo akamuuliza, hayo unayosoma unaelewa? Ndipo huyu Mkushi akasema, nitaelewa vipi mtu asiponifafanulia? Ndipo huyu Mkushi akaomba Filipo amfafanulie na akampandisha kwenye gari lake. Bwana asifiwe sana. Napenda niwatie moyo watumishi wa Mungu, msiogope viongozi, msiogope watu kwa sababu ya vyeo vyao. Wana kiu ya kumpokea Yesu, wana shauku ya kuipokea Injili, wana shauku ya kuokolewa. Ndipo Mkushi huyu alipomwagiza Filipo apande kwenye gari, wakaendelea njiani huku Filipo anamfundisha. Biblia inasema akaanza na andiko hilo hilo, na andiko hilo kusema, kwani huyu mtu anapoandika haya anazungumza habari zake yeye mwenyewe au habari za mtu mwingine? Ndipo Filipo akaanza na andiko hilo, akamhubiri habari za Yesu, akamhubiri na ubatizo, akamwambia lazima ubatizwe, lazima umkubali Yesu, lazima ubatizwe. Unapomwamini Yesu sharti ubatizwe. Wakawa wakiendelea njiani, Biblia inasema wakiendelea njiani wakafika mahali akaona maji, maana ameshaambiwa lazima ubatizwe katika maji mengi. Alipoona maji akaambia, maji ni haya hapa, nini kinanizuia sibatizwe? Nini kinanizuia sibatizwe? Nini kinanizuia sibatizwe? Kuna gharama yoyote? Niko tayari kubatizwa mimi. Biblia inasema Filipo akamwambia, ikiwa utaamini kwa moyo wako wote utabatizwa. Akasema, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ninaamini ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ninaamini. Akaamuru gari likasimama, wakateremka kwenye gari, wakaingia majini, wakabatiza. Filipo akambatiza. Bwana asifiwe sana. Filipo anapombatiza, Biblia inasema wakati ameweza kumbatiza, Roho wa Mungu akamnyakua Filipo, huyu Mkushi akaondoka kwenda zake kwa furaha. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, mizigo yote aliyokuwa nayo moyoni kupitia ubatizo alikuwa ameiacha ndani ya maji. Changamoto zote, huzuni zote na kila shida aliyokuwa nayo ilikuwa imebaki ndani ya maji. Bwana asifiwe sana. Maji ni dawa. Maji ni dawa ya dhambi. Maji yanatakasa, maji yanatufanya kuwa wapya. Wako wengi waliokuwa majambazi, wako wengi waliokuwa wazinzi, wako wengi waliokuwa makaba, wako wengi waliokuwa wanyang'anyi, wako wengi waliokuwa wachawi. Walipobatizwa tu kila kitu kilikuwa kipya. Biblia inasema walipobatizwa yale ya kale yakaondoka, wakawa wapya. Na kupendekezea, nini kinakuzuia usibatizwe? Nini kinakuzuia usifanye maamuzi leo? Nini kinakuzuia usipokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wako? Kwa nini usipokee Injili? Wengi wengi wamemkubali Yesu, bado wewe tu. Wengi wameipokea neema ya Mungu. Wengi walikubali ya kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi, na walipokubali wamebatizwa. Leo ni watumishi, waliokuwa ni walevi leo ni wainjilisti, wengine ni waimba kwaya, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine walikuwa ni wachawi, leo ni mashemasi, wengine ni maaskofu, kwa sababu ya kipawa cha kufanywa upya kupitia Roho wa Mungu. Walipozaliwa upya walikuwa kama ambavyo Naamani alikuwa, mwili wake, ngozi ya mwili wake ikawa kama ya mtoto mchanga. Hata wewe nakuhakikishia, watu wengi waliokuwa wamezeeshwa na shida za dunia hii, walipompokea Yesu aliwabadilisha. Wengine walionekana ni wazee, kwa kupokea Yesu, kwa kumkubali Yesu, wamefanywa kuwa wapya, wamefanywa kuwa wapya. Hata wewe mpendwa mtazamaji, hata wewe, hiyo shida, hiyo dhambi ambayo imekuwa ikikutesa, ukibatizwa utapona. Bwana asifiwe. Mapepo yanayokusumbua hayo, dawa pekee ni kuingia ndani ya maji. Utakapoingia ndani ya maji utakuwa mpya. Zika mateso yote, zika dhambi zote, zika shida zote katika kaburi la maji. Na kupendekezea, fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo. Napoelekea mwisho, nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako. Nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako mpendwa mtazamaji. Muamini Yesu, iamini kweli yake. Fanya maamuzi leo, wala usichelewe. Saa ya wokovu ni sasa. Ninaamini umeelewa, na ninaamini unayo shauku, na ninaamini ya kwamba unatamani leo fanye maamuzi. Ninapokuombea, ombi ili kutie moyo, ombi ili kutie moyo mpendwa mtazamaji, ombi ili kubadilisha, ili kusaidie kufanya maamuzi na kusimama katika kile ulichojifunza leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya somo hili, asante kwa ajili ya ujumbe huu, asante kwa ajili ya msikilizaji. Leo umetufundisha ya kwamba ikiwa tunahitaji kupona, ikiwa tunahitaji kuokolewa, lazima tubatizwe. Ubatizo pekee ni kielelezo cha kukubali ya kwamba wewe ulikufa, nasi tunapozikwa ndani ya maji tunaungana katika mauti yako. Lakini Yesu ulipokufa, siku ya tatu ulifufuka, nasi tunapotoka majini tunaungana katika upya wa uzima, katika ufufuo ule, na tunaishi katika ahadi ya kwamba ijapokuwa tutakufa katika ulimwengu huu, uliahidi ya kwamba utakuja kutufufua utupeleke mbinguni. Ombi langu, yuko mama mmoja amekuwa akisumbuliwa na magonjwa, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo namwambia umponye. Yuko mmoja ndoa yake ina shida, ninaomba kwa jina la Yesu msaidie. Yuko mmoja anatafuta kazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Yesu mpatie kazi. Baba, yuko mmoja watoto wake wana changamoto, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ukamsaidie. Yuko mmoja biashara yake inasumbua, kwa jina la Yesu ninaomba Bwana ukamsaidie. Asante kwa ajili ya kila mmoja walio katika vita, ninaomba Bwana ukalete amani kwao. Walio katika changamoto za kufungwa na nguvu za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naamuru mapepo ya waache. Asante kwa sababu Bwana umetenda. Asante kwa sababu umesikia. Neema yako yatosha. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana akubariki sana.